Wapendwa katika jina la Yesu, na wasalimu kwa jina la Yesu. Na mimi mchungaji wenu Rino niko hapa mbele yenu ili kuweza kuwaletea neno takatifu la Mungu. Mwenyezi Mungu ameamuru tupendane katika hii dunia. Kwa hiyo mimi kama mchungaji Rino nafurahishwa iwapo nikiona watu wanapendana kwa dhati kabisa. Na leo niko madhabahuni kuweza kufungisha ndoa hii takatifu ambayo itakwenda kufanyika baraka katika maisha yenu. Nataka nikuulize Bwana Samuel, uko tayari kumuoa Bibi Linda awe mke wako wa ndoa katika shida na raha, taabu na taabu, magonjwa? Uko tayari kumuoa Bibi Linda? Kama uko tayari mbele za Mungu, ukapate kujibu kile kilichoko ndani ya nafsi yako. Uko tayari? Niko tayari mchungaji. Na kwako pia Bibi Linda. Je, uko tayari kumvumilia, kumpenda Bwana Samuel katika shida na raha, taabu na furaha, mpaka pale kifo kiwatenganishe? Je, uko tayari?
Niko tayari mchungaji. Basi.
Kwa mamlaka niliyopewa na Mwenyezi Mungu na kuunganisha Bwana Samuel pamoja na Bibi Linda, mkawe mke na mume, mkapendane kwa dhati, mkapate kuishi kwa umoja mpaka pale kifo kitakapowatenganisha. Na ibariki ndoa yenu ikapate kufanyika baraka kila siku mtakapokuwa pamoja, na utengano kwenu ukapate kuwa ni udhaifu na usipate kutokea. Unaweza sasa Bwana Samuel ukambusu Bi Linda. Hongera sana Shem, hongera katika ndoa hii takatifu. Mwenyezi Mungu akapate kuwabariki kama vile mchungaji alivyoagiza. Mimi nimefurahi kuwa hapa kwa ajili yenu na natumai kila kitu kitakwenda vizuri katika ndoa yenu. Shemeji, hongera sana sana ya shemeji yangu. Karibu katika ulimwengu wa mapenzi kama mimi ninavyompenda Mama Miraji. Karibu sana.
Asante Shem, nashukuru sana na natumai Samu atakuwa mume bora kwangu, maanake hatua ambayo tumechukua leo ni hatua ambayo ni kubwa sana, na sikuogopa kuichukua pindi ninapokuwa na mwanaume shupavu pembeni yangu. Ongera sana Shem, ongera sana. Karibu katika ulimwengu wa wapendanao. Nimefurahi kwa nyinyi kuweza kuingia katika ulimwengu ambao hata sisi pia tuliingia. Najua mtajifunza mambo mengi sana kutoka kwangu mimi na Miraji, na nimefurahi kuwa msimamizi wa ndoa yenu, ikapate kuwa ya baraka. Ongera sana.
Asante shemeji, tutajifunza mambo mengi sana na natumai kila kitu ambacho tutapitia, nyinyi mtakuwa walimu wetu katika kutuongoza katika njia ambayo iliyokuwa sahihi. Asante shemeji yangu kwa kukubali wito na kuweza kuhudhuria katika ndoa yetu na kukubali kuwa msimamizi wa ndoa yetu, wewe pamoja na mumeo. Sikujua kama nilivyopatia taarifa za muda mfupi mngeweza kufika na kuweza kutusimamia, lakini limefanyika jambo la baraka kama Mwenyezi Mungu anavyopenda, na leo hii tumefika hapa sote pamoja. Ni jambo la kupendeza kwa kweli. Hongera sana na wewe kwa kutusimamia, tunashukuru sana zaidi ya sana. Mmefanyika kama ndugu kwangu, kwa sababu hata ndugu huwezi kuamini kama nilivyokuamini wewe na rafiki yangu Miraji. Tunashukuru sana kwa kweli.
Rayu mwanangu, umeamua kurudi nyumbani saa 10 jioni baada ya kuondoka hapa jana.
Rayu, ni kwamba umenidhihirishia kwamba wewe ni mtu mzima sasa mwanangu. Mimi mama yako kila wakati nilikuwa nakuona mdogo mwanangu. Na mwanangu umenidhihirishia kwamba huwezi kunisikiliza. Rayu mama, maadamu umeukubali ukubwa mwenyewe, sitaka nikuulize hata siku moja. Hata siku moja sitaka ninyoshe mdomo wangu kukuuliza ni wapi ulipotoka, ni wapi unapokwenda, kukuuliza jambo lolote lile, kwa sababu maisha uliyoyachagua nahisi we mwenyewe umeyapenda. Rayu, mimi ni mama yako, nitabaki kuwa mama yako. Nitakupeleka kwa bibi yako ili mkazungumze. Mama, tulichelewa kurudi. Sikuona haja ya kuja nyumbani na ule usiku. Mama, niliamua kubaki na marafiki zangu. Niliamua kukaa nao kwa sababu ningerudi usiku, je, ningepata matatizo mama, ningefanyaje? Ndio maana niliamua kukaa nao kwa sababu najua usiku una mambo mengi mama. Sasa unipeleke kwa bibi nikafanye nini? Bibi mwenyewe yule ni mkorofi kupita maelezo. Nawezaje kukaa na bibi ambaye mwenda wazimu kiasi hicho? Lakini pia mama, ulisema yule sio mama yako mzazi, ni mama aliyekulea. Sasa kuna haja gani ya mimi niondoke hapa nyumbani niende nikakae na yule bibi mkorofi? Mama, nisamehe, sitorudia tena. Na kuhakikishia sitorudia. Hakuna haja ya wewe kunipeleka kwa bibi. Rayu, wacha kunidanganya mwanangu. Labda nilikosea kama mzazi. Labda nilitakiwa nifanye jambo kubwa zaidi ya hilo ya kukulinda, lakini nilimeshindwa kukulinda. Nataka ukazungumze na bibi yako. Alinilea vizuri, alinifunza maadili na alinionyesha njia pindi nilipokuwa sina sehemu ya kwenda. Unamwona ni mkorofi kwa sababu ukiwa na makosa bibi yako ni msema kweli. Nataka tuende tukazungumze na bibi yako. Mimi kwangu naona kama imenishinda. Naona utaniua kwa presha. Rayu, umechagua njia ambayo we mwenyewe utakuja kuijutia mwanangu. Sasa hivi unaweza ukaiona kama ni sawa, lakini kumbe sio sawa. Hakuna tabu mama, we ni mtu mzima. Yaani Abi, nimejizolea mume tu hivyo. Nilikuja kama mfanyakazi, lakini nimempata mume. Mume ambaye ananipenda kwa kila kitu. John atakuwa ndo mume wangu wa dhati kabisa. Abi, sitegemei kuondoka. Najua baba yangu hajakubali ndoa hii, lakini atakuja kukubali baadaye, kuona mwanaye ninampatia heshima yeye kama mzazi. Mimi hapa nimefika na wala sibanduki. Na huyo mke mwenzangu yeye ameshajiondokea, amekubali kuondoka mwenyewe. Wacha mimi ni enjoy maisha, nifurahie maisha. Nakosaje kufurahia maisha kwa ajili ya mtu mwingine? Furaha yangu mimi ni ya muhimu zaidi ya mtu mwingine. Kwa hiyo yeye atajua tu, atachagua njia nyingine ambazo zinamfaa, lakini sio. Nani tena huyo? Ngoja nikatizame. Sijui ni nani. Msumbufu tu. Hawaachi hata watu wakakaa wakatulizana. Baba, naomba nikwambie kitu. Najua kaka Otto hakusikilizi na amekuwa anafanya vitu vingi viovu baba yangu, lakini ngoja nikwambie, yule bado mtoto wako ujue baba. Ha? Baba, yule Otto anateseka, tumrudishie ile nyumba japo aweze kukaa huko. Baba asije akasema mimi nimemchukulia kila kitu. Siwezi kumchukulia kitu chochote baba yangu. Unajua tu tatizo kaka yangu mwenyewe hajiamini. Hajiamini yani hata kidogo. Lakini naona maisha ambayo anaenda nayo, babangu atakuja kuwa chizi yule. Analala barabarani ujue baba. Naomba baba uzungumze naye umrudishie ile nyumba. Najua ulisema tumwambie kwamba imepangishwa, lakini nyumba ile haijapangishwa baba yangu. Hakuna haja ya yeye alale sehemu ovyo ovyo.
Baba, wakati mimi Sikinde hapa nimekaa nyumbani na kula kila kitu na enjoy maisha na vitu vingine kama hivyo. Hata kama mtoto wa kiume haelewi tu baba.
Yaani Sikinde mwanangu, unavyomwonea huruma yule kaka yako, mjinga mjinga, sijui kama hata na yeye anaweza akakuonea huruma hivyo. Unajua kuna wakati mwingine watu wanasema ukizaa watoto wa kike ni hasara. Wacha niseme watoto wa kike ni watoto. Tena kuna wakati mwingine huyo mtoto wa kike ambaye unamuita hasara, nashangaa sana mzazi mjinga anayemuita mtoto wa kike ni hasara. Tumeona watoto wa kike wakijenga nyumba zao, tumeona wakiwajengea baba na mama yao, tumeona wakitutuza kama unavyonitunza wewe. Kuna wakati mwingine mtoto ambaye atakuja kukutoa katika shida na kukupenda kwa dhati, huwezi kujua. Mungu kamjalia kila mtoto kipawa chake. Hebu angalia wewe ulivyojawa na huruma. Yule kaka yako hawezi kukufikiria hata dakika moja, hata dakika moja.
Afande, naomba unisikilize. Mimi sijui ile nyamapori imetoka wapi katika gari yangu. Unanikamataje hivyo tu? Kuna mtu atakuwa amenitegeshea hiyo nyamapori. Sasa nyamapori mimi naitoa wapi? Nauza nyamapori mimi? Afande tafadhali. Huna haja ya kwenda kunifunga. Chunguza kwanza afande. Kuja kunibeba kama unabeba mzoga. Hiki sio kitu kizuri. Ni nani ambaye amekuagizia kwamba mimi nina nyamapori? Ina maana yeye ndo atakuwa sababu ya ile nyamapori kuingia katika gari yangu? Afande tafadhali, mimi sio mhalifu. Na najua kuna watu ambao wananitafuta ili waniharibie maisha. Lakini afande, mimi sihusiki na chochote. Na nakuhakikishia nitawa prove wrong. Afande, sio unakuja unanikamata tu hivyo, yani kama mhalifu. Tafadhali nisikilize. Wacha kunipigia kelele, umesikia? Utakwenda kueleza katika jeshi la polisi. Nyinyi watu ambao mna pesa waga mnajua kama mko juu ya sheria. Na siwezi kukuacha hata mara moja. Niliambiwa njia zako zote ulizopita. Ha? Nyama pori. Lazima ukajibu, una kesi ya kujibu wewe. Hayo maelezo unayonipatia utakwenda kuyaelezea polisi na sio hapa. Wacha kunipigia kelele kabisa. Unajua nyinyi watu huwa mnajifanyia mambo yenu kienyeji yenyeji tu. Huna kibali, huna chochote. Nyamapori umemtoa wapi? Eh? Unabeba tu nyamapori katika gari yako. Ina maana wewe ni mhalifu kama mumeo. Wote mlikuwa mnashirikiana katika swala zima la uhalifu. Alafu unajitetea, unapita njia za kona tu. Unafikiri kwamba mimi naweza nikakusikiliza? Sawa basi, nimekuelewa afande. Naomba nipige simu ni wataarifu watu ninaokaa nao wajue kwamba nimepata na matatizo. Matatizo ambayo mimi sikuyapangilia Helen. Afande, ipo siku utakayokuja kujua kwamba unachokifanya sio sahihi, kwa sababu hizi zitakuwa ni njama za mtu ambaye anataka kuniona mimi nikiozea gerezani wakati hata sina hatia. Kwa nini hataki kunimaliza? Ni kwa sababu ya mali za Marius. Afande, ipo siku utakuja kulijua hilo. Na huwa mnaweka watu wengi ambao hawana hatia gerezani, nikiwemo mimi mmoja wao, kunisingizia kesi na kunibebesha matatizo. Inabidi uchunguze kesi hii kwa undani. Tafadhali, naomba nipige simu ni wataarifu ninaokaa nao.
Si kitu mke wangu, wacha kufurahi, wacha kucheka, kwa sababu mpaka sasa hivi yule mwanamke ameshajua kwamba ni wewe, ni wewe ambaye unasababisha matatizo. Unafikiri atakuacha? Si kitu, si kitu mke wangu, yule mwanamke atakumaliza, yule mwanamke atakumaliza. Si kitu. Ameshajua hapo ni sisi tumefanya mpango. Atafungwa yule, ana pesa si kitu, atatoka siku mbili tatu. Je, tutakuwa na uwezo wa kuchukua hizo pesa na kutoka nazo kabla tujakamatwa? Si kitu. Yule nyamapori ambaye umeweka katika gari lake, unajua si kitu eh?
Inaweza ikaja ikatugeukia. Umeweka nyama pori, akaja akatupa mnyama mzima huku ndani, si kitu tumepotea mimi na wewe, eh? Si kitu siko katika mpango wako ukifungwa.
He, Majuto, Majuto, safari hii na kuhakikishia achomoki. Ameweza kuchomoka katika hizo kesi nyingine, unafikiri hapa atachomoka? Majuto, wacha nikwambie, mimi si kitu. Wakati naweka kule tayari nilishajipanga. Kama wewe umeamua kujitoa ni wewe, lakini mimi nitakapopata pesa, unafikiri kuna mtu anataka maisha magumu? Wakati unajua kuna pesa ziko mahali na wewe ungepata faida kitu chochote. Ningepata duka, nikapata gari, nikapata nyumba. Majuto, Majuto, hebu niache. Kama uko katika mpango wangu, hata pesa yangu pia usile, kwa sababu najua hiyo pesa sasa hivi ni ya kwangu. Hakuna mtu mwingine yoyote ambaye anaweza kuimiliki zaidi ya kwangu mimi. Si kitu. Dada wa marehemu, dada wa marehemu, niko tu hivyo, sina chochote, haiwezekani. Maimuna, nadhani umepokea meseji ya bosi. Bosi yuko kwenye matatizo. Kuna mtu ameweka nyama ya pori katika gari yake, na nahisi ni wale ndugu zake wanaojiita ndugu wa mume wake. Kwa hiyo bosi anataka tukamsaidie. Maimuna, funga duka, twende tukamsaidie bosi. Unajua yule ndo ambaye amefanya maisha yetu akaweza kubadilika kwa haraka sana. Maimuna, yule ndo ambaye ameniwezesha hata mimi nikakupatia kazi. Kwa hiyo twende tukamsaidie. Namsikitikia kwa sababu najua bosi hana hatia, na pia sio mtu ambaye anaweza akaua tu mnyama na kutembea na nyama pori. Hii ni mtu amemset. Kwa hiyo inabidi tuangalie namna gani ya kuweza kutafuta vielelezo tuweze kumsaidia bosi. Hii kesi inaweza ikampeleka sana. Unajua mume wake alikuwa sio mtu ambaye alikuwa ni mtu mzuri. Masikini we jamani, bosi Cheupe. Nini tena kimempata bosi Cheupe jamani? Nani tena huyo? Akili zimenirejea. Atakuwa yule mwanamke yule aliyekuja kuchukua mafuta ya bure. Yule ndo anaonekana ana hasira sana na bosi Cheupe. Sasa sikiliza nikwambie. Yule mama mtu wa Uswahilini, inabidi mtu wa Uswahilini mwenzake acheze naye. Na mtu wa Uswahilini ni nani? Maimuna, niko hapa. Najua namna gani ya kuweza kumkamatisha yule mama. Anachotaka yule mama si pesa. Pesa akapata, lakini kapata pesa ambazo zisizokuwa za kweli. Nipatie simu yako, nitolee password, niende nayo. Mi najua namna gani ya kuweza kumwingiza kingi. Yule mama mjinga mjinga tu anaonekana hawezi kutoka katika mlango ambao nitakaompitisha. Alafu mi nitakuja na majibu kama tumtoe bosi ama imeshindikana, lakini usijali, kuwa na matumaini. Maimuna, unataka kufanya kitu gani tena? Maimuna, usije ukafanya kitu ambacho kitamletea zaidi matatizo bosi. Tunachotakiwa ni kumtoa bosi, lakini sio kumwingiza kwenye matatizo zaidi. Natumai unazingatia hilo. Na ngoja basi mimi niwahi huko gerezani, kwa sababu watakuwa wameenda kumweka kule. Na yule polisi mwanamke alivyokuwa ni mjeuri, ni lazima tu atamweka, kwa sababu anapenda sana kuonekana kwamba yeye ni bingwa. Haya Maimuna, hakuna shida, nitatoa password, nitakupatia simu yangu. Lakini pia nakuomba tafadhali uwe makini Maimuna. Yule dada hatakuwa mjinga, na wewe nakuomba ujijali, na pia kumbuka usimwingize bosi matatizoni zaidi kuliko haya aliyokuwa nayo. Mimi natoka, ngoja nikachukue pochi yangu nikupatie simu yangu.
Mpenzi, nimeona message ambayo umenitumia. Ni nani huyo ambaye anajaribu kutishia mke wangu? Sikiliza nikwambie Chantel, nilichogundua ni kwamba tuna maadui wengi sana ambao hawapendi mimi na wewe tuweze kuoana. Lakini wacha nikwambie jambo, nataka nikazungumze na dad usiku huu huu, dad and my sister, my sisters, kwa sababu wako wote wawili. Then after, nataka kesho tufunge ndoa, sitaki tena kusubiri.
Hii itakuwa ni ndoa ya kimya kimya, and then wewe utamwambia kaka yako na wale wachumba zako, kwa sababu tukiendelea kusubiri Chantel, tusubiri, yani lazima kuna pingamizi ambalo litatokea. Hatujui ni kitu gani kingine ambacho kitatokea mbele yetu. Kwa hiyo twende mimi na wewe, wala tusihitaji kuwa na kitu kikubwa, tutafanya tu dinner party ya sisi kama familia basi, kwa sababu huku tunakoelekea huku kutakuwa kugumu zaidi, na sitaki kukupoteza mke wangu kipenzi.
Marco, kesho. Okay, sawa. Ngoja nikaongea na kakaangu Dorian. Atawaambia wajomba. Hata mimi nilikuwa nataka ndoa ya siri, kwa sababu kuna watu ambao wanaonekana hawataki kabisa sisi wawili tuwe pamoja, na wanaweza wakatufanyia kitu chochote kile, lakini sikujua kama ni haraka hivi Marco. Sawa mpenzi, hakuna tatizo. Maadam tumejuana sasa kwa muda mrefu na tayari tulikuwa tumeshayapanga mambo, hakuna haja hata ya kusubiria Sara na Dorian tufunge nao wote kwa pamoja. Wao wanaweza wakachagua siku yao na sisi ikawa ya kwetu. Hakuna tatizo mpenzi, lakini ni haraka. Sema kutokana na changamoto pia zilizotokea, yawezekana hata yule ex wangu amerudi, ndio maana anajaribu kunitishia.
Kesho Chantel, wala hatutakiwi kucomplicate kitu chochote. Everything will be simple na wedding yetu itafana. Wanaohitajika ni ndugu zetu. Hao watu wengine wote ambao tulikuwa tuwaalike, wanachokuja ni kula na kunywa, lakini sisi hapa ndo tumebeba maana nzima ya ndoa. Kwa hiyo mimi na wewe we are going to the church, tuende tukamalize hiyo shughuli. Nimechoka kwanza hata mimi mwenyewe kusubiria, then after maisha ya hapo tutajua yanaendaje. Na I'm happy kwanza, huyu mtu kwanza ametupatia a new idea, badala ya kukaa na kusubiri sijui mwezi ule ulio utakao kuja. Sasa hivi tunaoana kesho, me and you. Ina maana tutakuwa tumemvuruga mipango yake, atakuwa haelewi chochote kile kinachoendelea. Na nitamwambia pia dada yangu asimwambie mtu yoyote, ili iwe kama ni mtu ambaye anatufuatilia asijue mipango yetu inavyokwenda kabisa.